Imekuwa ni kawaida kwa timu za Tanzania Bara kuwa na siku zao maalum ambazo hutumika kuwatambulisha wachezaji na mabenchi ya ufundi kwa msimu wa mashindano unaokuwa mbele yao. Leo hii imesalia siku moja kushuhudia tamasha la siku ya Simba maarufu kama Simba Day itakalofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kihistoria wakiwa ndio waanzilishi wa matamasha haya nchini, na hii ikiwa ni mara ya 15 wakifuatiwa na mahasimu wao Yanga ambao tayari wamefanya tamasha lao kwa mwaka huu. Wiki hii nzima wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba wameshiriki kampeni ya kitaifa ya timu hiyo ya uchangiaji damu pamoja na kutoa misaada mbalimbali kwenye maeneo yao. Tawi la Simba Misenyi ni moja ya matawi yaliyoshiriki kikamilifu kwenye kampeni ya Simba na leo hii limetoa bima za afya 300 kwa watu wanaoishi mazingira magumu na kujitolea damu katika kituo cha afya cha Bunazi. Hii sasa imekuwa ni kawaida kwa tawi hilo kutekeleza kampeni mbalimbali zinazoanzishwa na timu yao ya Simba, kwani mwaka jana limeshuhudiwa tawi hilo likitoa misaada na wanachama wake kuchangia damu. Lespicious John ni mwenyekiti wa tawi la Simba Misenyi, anasema wanafanya hivyo kama kurudisha shukrani kwa jamii kwa kuwa pamoja na timu yao ya Simba msimu uliopita, lakini pia kuomba baraka kwa jamii zitakazoiwezesha timu hiyo kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje. Mashindano ya ndani itakayoshiriki timu ya Simba ni pamoja na Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, FA pamoja na Mapinduzi, huku mashindano ya kimataifa yakiwa ni Klabu Bingwa Afrika pamoja na Super League. Kwa mujibu wa msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally amesema kuwa maandalizi ya tamasha la kesho yamekamilika na milango ya kuingia uwanja wa Mkapa hapo kesho itafunguliwa majira ya saa 2 asubuhi ili kuepusha msongamano. Amesema kesho ni sikukuu ya wanasimba ambapo amewataka mashabiki wa timu hiyo kote nchini kusherehekea pamoja na wenzao watakaokuwa uwanja wa Mkapa. Kocha mkuu wa timu ya Simba Robertinho Oliveira amewahakikishia furaha wanasimba akidai kikosi chake kimejipanga kuwapa furaha na kuwa na imani na wachezaji aliowapata kwa ajili ya msimu ujao. Kwa mengine mengi kuhusiana na tamasha la Simba, endelea kufuatilia chaneli hii ya Taifa News. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.